الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه، والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن قاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، حديث كان عبد الله بن عمرو بن العاص radhi Mwenyezi Mungu ashuke wote wawili na babake. Sasa mara nyingi huyu babake alipishana miaka 12, kuna sehemu nyingine andika miaka 13, yeye na babake wameshana umri miaka 12 au 13 kama hivyo. Qala, amesema kwamba babake kawa mdogo hatajatimia miaka 15. Qala Rasulullah sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, saumu thalathati ayami min kulli shahrin saumu dahri kullihi, muttafaqun alayhi. Kufunga siku tatu katika kila mwezi ni sawa sawa kama kufunga mwaka mzima. Kufunga siku tatu katika kila mwezi ni sawa kama kufunga mwezi mzima, mwaka mzima, kwa sababu siku moja kwa 10. Kwa umefunga siku moja kama ulifunga siku 10, na siku tatu hizo kwa mwezi siku 30, na kila mwezi kwa utafanya kutoka mtu ndio mwaka mzima anafunga hiyo. Na zile bora siku hizi bora ziwe zile ayyamul bidh, siku nyeupe 13, 14, 15. Naam. Naam. Anasema tashbihu balighi. Tashbihu balighi na ay kasomi, kama kufunga kullihi, kama kufunga mwezi wote, mwaka mzima wote, kullihi tena na taukidi katia kullihi, kama kufunga mwaka wote kabisa, hakuna shaka hata kidogo, tia taukidi Mtume sallam. Muttafaqun alayhi, hadithi bukhari na Bukhari na Muslim. Tukasema lianna alhasanata, kwa kuwa jema moja, biashri amthaliha, kwa 10 mfano wake. Jema ukifanya moja, 10 mfano wake. Ukifunga siku moja kama uliofunga siku 10, funga siku tatu kama uliofunga mwezi mzima. Sasa ikiwa kila mwezi mtu anafunga hivyo, basi huwa kama amefunga mwaka mzima kamili tena, kullihi, kama alivyosema mwenyewe Mtume. Naam. Pia amepokea Imam Ahmad na Muslim aidha vile vile an Abi Huraira radhiyallahu anhu bi ziyadati wa lafdhi, na kwa ziada wa lafdhi saumu shahri sabri wa thalathati ayami kulli shahri saumu dahri. Mfahamu kufunga mwezi wa sabri, mwezi wa sabri ni mwezi wa Ramadhani, shahri sabri mwezi wa Ramadhani. Kisha kila mwezi mtu akawa anafunga siku tatu, anasema kasaumi, anasema min kulli shahri saumu dahri, ni kufunga mwaka mzima. Hadithi imekwisha hapo. Nasema faida ya hadithi hii, fihi yustafadu min alhadithi anna siyama thalathati ayamin min kulli shahrin mithlu siyami dahri, kwamba kufunga siku tatu katika kila mwezi mfano wake ni kama kufunga mwaka mzima. Wa fi hadha, na katika hadithi kama hii, isharatun litahridhi ala hadha sawm, ni ishara juu ya kuhimiza kufunga somo kama hizi. Mtu asiwache kufunga siku tatu katika kila mwezi, nyepesi kabisa. Funga utakavyo wewe, funga hata kila siku, kila 10 moja tu siku moja. Kama kufunga siku tatu zitakupa tabu, au siku moja kufunga siku moja ukala, kila fungu moja, kila 10 moja wewe toe moja, pia utakuwa umefanya hivyo hivyo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefunga mwaka mzima, hapo pesa yatumikiwa sasa, lakini hakuna anayefanya ila alioafikiwa na Mwenyezi Mungu. Mambo mepesi kabisa, tena kupata ujira mkubwa. Kama unafunga mwaka wewe siku tatu tu hizo, ukifunga na wengine utakuwa wewe ndio unajipandisha daraja zaidi, lakini ndio uwezi, umechoka kwa kweli, una harakati nyingi. Funga siku tatu kila mwezi pia inatushinda. Kuna watu mashallah wanafunga kila siku ya Jumatatu na Alhamisi, wanafunga pia siku nyeupe, wanafunga siku nyeusi, pengine na hizi siku tatu wanasema na hizi mimi naziongeza mbali nazifanya hivi. Kuna watu wanafanya hivyo, na kuna watu wajui, wengine siku wanakula siku wanafunga, siku wanakula siku wanafunga. Hao pia fadhila zao kubwa zaidi hapo. Haya, Alafu anasema wa annahu yadilu fil mizani sawmu dahr, na kwamba inalingana katika mizani kufunga mwaka mzima. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Naam. Wa Muadhata al-Adawiyya, huyu mwanamke huyu Muadhata, mwanamume Muadh, mwanamke Muadhata, Muadhata al-Adawiyya, mwanamke Muadhata al-Adawiyya, kabila lake. Anna sa'alat Aisha radhiyallahu anha, amemuuliza mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amradhi, Muadhata bint Abdullah al-Adawiyya, qala fi taghribi tukuna Ummu Sabha, anaitwa Ummu Sabha, Ummu Sahba, Ummu Sahba kunia yake, Basria, mwanamke wa Shamu, Basra, anayetoka Basria wa huku Basra huku Iraq. Thiqatu, mwanamke ni thiqa, mwaminifu. Min awsati tabiina, katika tabiina alikuwa kati na kati. Kharaja hadithaha ashabu sita, ashabu sunna wametoa hadithi yake. Inna hakika yeye saalat Aisha, amemuuliza mwana Aisha radhiallahu anha, na yeye mwanamke rahimahullah, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu min kulli shahrin thalathata ayami. Huyu mwanamke huyu Muadhata rahimahullah amemuuliza mwana Aisha radhiallahu anha, hivi alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallama anafunga katika kila mwezi siku tatu? Qala, akasema mwana Aisha radhiallahu anha, naam, ambaye ndio. Faqultu min ay shahri kana yasumu, alikuwa katika mwezi upi anafunga? Qalat, akasema mwana Aisha, lam yakun yubali min ay shahri yasum, alikuwa hajali katika mwezi wote ambao anafunga, yani mwezi wote kuingia yeye anafunga siku tatu ulizoziulizia. Anajibu yule mwanamke. Qala, akasema Mwanaisha, qalat, akasema Mwanaisha radhiallahu anha, lam yakun yubali, hakuwa anajali Mtume sallam min ay shahri yasumu, kutokana na mwezi wote ambao anafunga, hakuwa anajali, hakuwa akichagua labda mwezi utafunga mwezi ukiingia yeye siku tatu anazifunga. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Hii aliposema lam yakun min yubali min ay shahri yasumu, anasema hii maneno haya kinayatu, hani mafumbo, an adami takhsisi li thalathati makhsusati minhu, kwamba kukosekana kuhusisha kwa siku tatu hizo katika huo mwezi. Sio kama mwezi fulani labda ukija atakuwa anafanya mwezi mwingine, mwezi wote anaweza kukivukia yeye anaweza kufunga hizo siku tatu. Tayib, fafihi, na ndani maneno haya imaun, kuna kuashiria ila anna almurada, kwamba makusudio husulu mithli thawabi sawmi shahri, ni kupatikana mfano wa thawabu za kufunga mwezi. Kufunga siku tatu kama kwamba mtu amefunga mwezi. Biitibari tadhaufi alhasanati ashran, kwa sababu ya kuzingatia zile nyongeza jema moja kwa 10. Wadhalika, na hilo hasilun, limepatikana bi ay thalathatin kanat, kwa siku tatu zozote zitakazokuwa. Kama tulivyosema, kufunga pamoja, kufunga siku moja kawacha, ili mradi tena mwezi ukapata siku tatu, wewe utaambua kama ulifunga mwezi, na ikiwa kila mwezi utafanya hivyo utakuwa kama ulifunga mwaka mzima. Rawahu Muslim, na amepokea Imam Muslim fi sawmi, wa rawahu fihi Abu Daud wa Tirmidhi rahimahumullah, wa qala hasan sahih, wa Ibn Majah pia rahimahullah. Naam. Faida hadithi hii, fihi itiyadu nabii sallallahu alaihi wasallam saumi thalathati ayyam min kulli shahr, inaonyesha kule kuzoea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga siku tatu katika kila mwezi. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam, na hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakun yuhaddidu ayyaman makhsusatan lisawmihinna rahmatan binafsi wa bi ummatihi, na kwamba Mtume sallam hakuwa akiweka hadi masiku mfahamu ambayo amehusisha kwa sababu kuzifunga siku kama hizo. Kwa sababu gani? Hali ya kuweka ni rehma yeye mwenyewe kuisikitikia nafsi yake, wa bi ummatihi, na kusikitikia umma wake. Siku Tatu tu, kazi nyepesi kabisa. Unafunga siku yote ndani ya mwezi, sio baba kavukisha lazima iwe siku kadhaa. Lakini tumepita nyuma kule, tumeambiwa mtu akitaka kufunga hizi siku tatu nzuri achanganye, aanze pengine Ijumaa, Alhamisi, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, kwa sababu Ijumaa kuifunga pia ni bora. Nimesoma kule nyuma kuna hadithi kufunga siku Ijumaa ni bora, lakini kuifunga Ijumaa peke yake ni karaha. Sasa utoke nyuma huko, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Nisfu Shabani pote na mbali, wala kwa haitaki. Unafahamu? Itaangukia Ijumaa. Sasa wewe unataka kufunga ile, anza kufunga Ijumaa, Alhamisi. Alhamisi na Ijumaa. Ukifunga na Jumamosi utatimiza witri, itakuwa umeingia katika kundi hili aliyosema Mtume sana. Kwa wale ufunga mwaka mzima utakuwa umefunga. Hii nisfu Shabani. Siku kusema nisfu Shabani dua ni Alhamisi, sio? Mwezi 14. Ijumaa mwezi 15 siku ya kufunga. Pote mbali. Ijumaa siku ya kufunga sasa. Sunna. Unafahamu eh? Sunna kufunga Ijumaa. Ijumaa. Hadithi zipo, lazima wasiwasi. Wanapiga kelele bure tu hao. Hadithi zipo bwana. Kuhuisha usiku ule, kufunga siku ile, ziko bwana hadithi bwana. Basi tu hawataki wao, wamechoka na kufunga. Hawataki kusali raka 20, wamechoka. Hawataki mengi tu, hawataki. Hiyo tasafu haitaki, na wazuia wasile, wasivae vizuri, itakuwaje? Tasafu yote haifai. Kwa sababu atakutulia na mambo yetu haya. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Dharr. Abi Dharr ni Jundub bin Junada radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha sumta min ash-shahri, ukifunga katika mwezi, thalathan, siku tatu, fasum 13 wa 14 wa 15. Ukitaka kufunga siku tatu katika kila mwezi, funga mwezi 13, 14 na 15, ndio ayyamul bidh, siku nyeupe hizo. Na unaweza kumchagulia. Unaona bora hiyo. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii kapokea Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun, kama hadithi ni hasan. Tayib. Wa fil ityani bi idha, na kwa kuleta ile neno idha sumta, hilo neno idha hilo kwa kuletwa hilo, imaun, kuna kuashiria lishiddati hissi almukhatabi, kwa ukali au kwa ukubwa wa pupa wa mwenye kuhutubiwa, ala dhalika, kwa hilo, wa mulazamati iyahu, na kulazimiana nalo, kulazimiana naye hilo, amwambie fasum thalitha ashara, 13, kuandika thalitha ashara wa rabi ashara wa khamis ashara, humu ndani shirika andika wa awradahu fi al-jami as-saghir bi lafzi 13 wa 14 wa 15, wa kadha huwa fi ba'd an-nusakh fi nusakh ar-Riyadh, wal juz'ani mabniyani ala al-fath ala kila riwayatayn. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan, wa rawahu Ahmad wa an-Nasa'i wa Ibn Hibban kama fi Jami as-Saghir rahimahumullah. Kwa hivyo ukitaka kufunga katika kila mwezi hizo siku tatu, funga mwezi 13, 14 na 15. Utapata thawabu kwanza. Hizi siku nyewe tatu zimesuniwa hizi kufunga. Kisha wewe kuna kusudia na hizo siku tatu hizo zitaingia humo ndani. Sisi tupo sasa. Mtume sallallahu salam kamchagulia hivi Abu Dharr kwa maksudi. Unafahamu eh? Hii inaitwa kwa maksudi. Kwa maksudi uchague funga siku za tatu hizi katika mwezi 13, 14, 15. Haya, hadithi imekwisha hapo. Faida hadithi hii fi istihbabu sawmi al-ayyam al-bidh min kulli shahrin. Hadithi hii inaashiria kwamba inapendekezwa kufunga siku nyeupe hizi katika kila mwezi. Wa hiya thalitha ashara wa rabi ashara wal khamis ashara. Wa anna nabiyya wa hiya thalithu ashara wa rabi ashara wal khamis ashara. Wa anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yahudhu alayhinna, na kwamba Mtume sallam alikuwa anahimiza kufungua hizo siku tatu hizo kufungiwa. Wayaamuru bisawmihinna, akiamrisha kufungiwa kwa siku hizo, lifadlihinna, kwa sababu ya fadhila zake siku tatu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye.
An Qatada ibn Milhana radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam, ya amuruna, anatuamrisha sisi, bisiyami ayami albidhi, kufunga siku nyeupe, 13 wa 14 wa 15, mwezi 13, 14, 15. Rawahu Abu Daud, amepokea Imam Abu Daud rahimahullah. Naam. Kwa hivyo na hii pia inatuhimiza hadithi hii umuhimu wa kufunga hizi siku nyeupe hizi. Naam. Tayib. Faida hadithi hii fihi an-nadmu ila siyami al-ayyam al-bidhi, sunna kufunga siku nyeupe hizi, min kulli shahrin, katika kila mwezi, wa anna sawmahunna, na kwamba kufunga siku tatu hizi, mithlu sawmi dahri kulli, mfano wake kama kufunga mwaka mzima. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndiye ajuaye. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na Mkasi Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwwie radhi yeye na babake, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, alikuwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallam, la yuftiru ayyam albidhi fi hadarin wala safarin, alikuwa hali katika siku nyeupe, sawa yuko mjini au safarini. Hali siku nyeupe maanake anafunga, na kizifunga hizi siku za tatu hizi, mwezi 13, 14, 15. Rawahu an-Nasai bi isnadin hasan, amepokea Imam an-Nasai kwa isnadi iliyo hasan. Kwa hivyo anasema hapa annahu lazama alaiha, mtume kalazimiana nazo siku tatu hizi. Fasomuha sunnatun, kuzifunga siku tatu hizi ni sunna muakkadatun, yenye kukotezwa au yenye kutiliwa mikazo au yenye kuhimizwa. Nini hikma ya kufunga hizi siku tatu nyeupe hizi? Anasema hikma tu, hikma yake anna fi hadhihi al-ayami, ama katika hizi siku tatu, tanaha al-qamaru, ndio umekoma ule mwezi ule unakuwa mkubwa, full moon. Wa huwa, na huo mwezi yuathiru ziyadata rutuba, huathiri kupatikana rutuba zaidi, rutuba huu joto linamwingia mtu mwili akawa anatokwa na jasho tu, jasho linamtiririka, ndio rutuba. Au rutuba pia ndani ya matumbo huko ndani ya mwili kuna rutuba pia. Basi faamara bisomi fiha, akaamrisha Mtume sallam kufungiwa ndani siku hizo, walazama, na akalazimiana nayo na jambo hilo kufunga, liusuli dhahabi athari tilka rutubati almudhirra, kwa sababu kupatikana kuondosha ile athari ya huo rutuba ambao wenye kudhuru, unadhuru rutuba kama huo katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo akifunga kama anaukausha. Unafahamu? Faqila, na pamesema alhikmatu, hikma ya kufunga siku nyeupe, fi saumia, katika kuzifunga, annahu hakika nashani lamma amma nuru layaliha, ilipokuwa umeenea. Waqila, hapa amesema alhikmatu fi saumiha, hikma katika kufunga hizi siku nyeupe, annahu hakika hali na shani, lamma amma nuru layaliha, ilipokuwa nuru imeenea ndani ya masiku haya, mwezi 13, 14, 15, mwezi unakuwa uko full, sio kamili mwezi. Basi nasaba imenasibiana anta umma ibadatu naharaha, pia ienee ibada yake, ibada katika mchana wake. Sawa? Leo usiku mwezi 13, kesho mchana wake sunna watu wafunge, sio? Kwa hivyo usiku umeenea mwangaza na mchana wake ibada iwe watu wamefunga. Na pia basi kesho usiku mwezi 14 umeingia, kesho kutwa mchana wake mwezi 14 watu wafunge, ibada iwe nayo imeenea ndani ya mchana, sawa? Na mwezi 15 ndio hivyo. Wakila, pamesema alhikmatu fiha, Anna alkusufa yakunu fiha ghaliban. Wengine wanasema hikma ya kufunga mwezi 13, 14 na 15 kwa sababu kupatwa kwa jua aghalabu inapatikana na siku nyeupe 13 au 14 au 15. Tupo ghaliban, aghalabu yakunu fiha ghaliban la fi ghairiha, lakini sio katika siku nyingine. Aghalabu inakuwa hapa 13, 14, 15 mwezi ndio unapata kusufu. Wakad amarana bitaqarrub ila Allahi taala, ametuamrisha Mtume sallam kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu bi'amali birri, kwa amali za wema, amali njema, inda alkusufi, wakati jua likipatwa au mwezi ukipatwa. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajua. Rawahu An-Nasa'i bi isnadin hasan, apokea Imam An-Nasa'i rahimahullah kwa isnadi iliyokuwa hasan. Naam, nasema huku faida ya hadithi hii, fihi taahudu nabii sallallahu alaihi wasallam siyami al-ayyam al-bidhi, kuzoea kwa Mtume sallam mfano au kujulikana kwa Mtume sallam kufunga hizi siku tatu nyeupe hizi, min kulli shahri, katika kila mwezi, fi hadarihi wa fi safarihi, wakati uko mjini na wakati uko safarini. Wadhalika, na hilo liidhami fadlihinna inda Allahi taala, kwa sababu ya ukubwa fadhila zake siku tatu hizi nyeupe mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wallahu taala a'lam, Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.